Nitaongea mambo mawili. Nitaongea mambo ya rais na nitaongea mambo ya chama cha wananchi CUF, ambao ni chama changu na mimi ni mwenyekiti wa wazee chama changu Kiembe Samaki. Mheshimiwa, watu wanasema mingi, watu wanasema tunadanganyana, tunapotezana kuhusu chama cha CUF. Chama cha CUF sisi tuna historia nacho na tunakijua kilivyo. Tangu awali hakijaja chama cha CUF, tunakuja kwenye kama huru, sisi tunatengeza siasa mpaka tumefika kwenye chama cha wananchi CUF, mpaka tukenda ACT kwenye chama kwa suala la Maalim, shusha tanga pandisha tanga, na tukayaona yaliyotokea kule. Tulipoyaona sisi tukatoka rasmi kutokana na ubovu wao na hali ya kisiasa zinavyokwenda. Siasa za safari hii zina mfano wake, sio siasa za kuchana bendera, za kushusha matawi, za kuwa watu usiseme nao, hamna. Sasa hivi inakuja demokrasi mpya, hasa kwa sisi tuliokuja na katibu wetu mkuu Mheshimiwa Hamad Masudi. Sasa leo nataka niwaeleze, wanasema sisi hatuna matawi, hususan wanasema Ntambwe hakuna matawi. Tunawaambia uende Ntambwe akaone wao wenye wao, huko alikotoka Maalim. Tuna matawi hayapungui matatu, na tuna matawi mengine ambao ni mawili tunafungua rasmi na tunajipanga hata kwa uchaguzi huu unaokuja wawakilishi, mutatuona kazi yetu tukijaliwa. Huu uchaguzi uliopita alokufa marehemu tunausubiri kwa hamu, mtatuona nini tutakifanya sisi. Halafu msikae mkadanganyana mkasema hawa hawataki, hawa hawatakiwi. Sisi bwana, sisi tunatakiwa, sisi tunatafuta nchi. Siku zote tunaambia tunatafuta nchi. Na nchi sisi kiongozi wetu mkuu tuliokuwa naye hususan marehemu Maalim Seif alikuwa ni kiongozi, alikuwa kama hana mfano, na siku zote tukiwaambia. Sasa leo tunawaambia, siku zote mimi nawaambia Maalim, mimi mwenyewe tangu niko ACT, mimi alipokufa Maalim Seif Sharif Hamad marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, awali mimi nilikuja zangu Vuga. Nilipokuja Vuga, kauli ya kwanza viongozi wote wa ACT wababaika wakati huo, hajui nini wafanye. Mimi ndio nilikuja nikahojiwa na redio ya Zanzibar. Nilipohojiwa redio ya Zanzibar, mimi nikatoa kauli wakati wa rais kishatangaza, nikatoa kauli nikamwambia Rais Mheshimiwa Hussein Mwinyi, tunataka marehemu Maalim Seif Sharif Hamad asaliwe Dar es Salaam, akitoka Dar es Salaam aje asaliwe Mnazi Mmoja, akitoka Mnazi Mmoja aende akasaliwe Pemba na kuzikwa Pemba. Kauli ile nilitoa mimi, ndio viongozi tena kaja katoa mwisho mwisho, nimeshaitoa zamani na redio iliyonihoji ipo redio Zanzibar. Kwa hivyo Rais Hussein Mwinyi ndio nikamwambia, nyie hamjui rais, nyie mwamuona tu huyu rais, ndio mimi huyu rais. Nikakaa na marehemu Maalim nikamuuliza kwanza, Maalim, vipi kiongozi huyu namuona vipi? Yeye ndio alivyoniambia tunakwenda safi, mimi nawe mlala hoi, tunakwenda nzuri. Sasa naambia rais kweli nilimpima, aliitekeleza kauli. Aliitekeleza kauli rais. Maalim marehemu akaja akasaliwa Dar es Salaam, akasaliwa Mnazi Mmoja, akatoka Mnazi Mmoja akapelekwa Pemba, akafanyiwa maziko Pemba. Rais huyo huyo Hussein Mwinyi, nyie mnasema mpaka hivi sasa rais yeye ana matatizo. Kweli matatizo yapo. Matatizo yaliyopo ni matatizo ya chakula na watu hawana kazi, lakini matatizo mengine rais anayatatua. Mimi mwenyewe nimekwenda pwani sokoni kule feri, nikaenda nikafanya upelelezi.
Kajenga uzuri sana pale, soko mzuri sana kweli kweli. Nikawahoji watu hawana habari, nikaambia kwa kila kibaraza nyie mnalipa shilingi ngapi? Wakaniambia tunalipa shilingi 1000. Nikamwambia he, na watu wengi sana waliopata ajira pale. Pale palikuwa ni pachafu mno, katengeneza watu wote pale wanapata ajira. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nakuja kwako wewe tena kukwambia sisi wananchi wako tuna njaa, bado njaa ipo kubwa. Vyakula mwezi huu wa Ramadhani havinunuliki, ni ghali sana. Tunakuomba, we ni rais wetu, acha ulionayo, wafanya biashara zungumza nao, maskini ya Mungu wapate vyakula rahisi. La pili nalokuomba rais, na kuomba kaa kitako umize kichwa. Marehemu Maalim Seif alikaa kitako na mheshimiwa ambao ni baba yako. Baba yako alikuwa ni rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Wakakaa kitako akaumiza kichwa. Kuumiza kichwa, wakaja na standard nzuri, walikuja nayo suala la fao. Suala la fao mheshimiwa lilinyanyua watu sana wanyonge. Aliunda regation wakishirikiana na mwenzake ya kilimo, ile idara ya kilimo. Matokeo yake watu wote walikuwa wana kazi na chakula kilikuwa kizuri na bei nzuri, ushafahamu. Sasa ajira ya kilimo sasa hivi ni ajira nzuri sana. Tuna mabonde mingi sana, si hapa tu, mpaka Tanzania bara. Ni ajira kubwa sana. Ikiwa mtakaa uzuri, basi mkakaa kitako, mkafungua idara ya kilimo, mkaajiri watu, mambo yatakuwa mazuri. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, masuala haya yatekelezeni. Ramadhani hii ni ngumu mno, ni ngumu. Rudi chini, kaa na Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia, mkae kitako. Watu wanateketea, maisha ni magumu, kazi watu hawana. Dar es Salaam vyakula haviliki, Unguja haviliki. Kaeni kitako, mkae chini, murejeshe vyakula chini, mkaeni na wafanya biashara, watu wapate chakula angalau mwezi wa Ramadhani. Huu ni mwezi mkubwa na mwezi wa baraka tuliokuja nao na mvua hizi. Kwa hivyo nyinyi nyote mkae kitako, mheshimiwa, tunawaomba ili na sisi angalau tukisali tuombe dua nchi hii iwe na amani na utulivu, mshafahamu, na uchaguzi mzuri. Mwenyezi Mungu atuletee uchaguzi mzuri wenye haki sawa kwa wote, wenye kuleta katiba mpya na tume huru. Mheshimiwa Rais, mimi siku zote nazungumza na wewe katika vyombo vya habari, lakini iko siku nitaomba au utanita mimi kama nilivyomwomba Mheshimiwa wetu Rais Amani nilipokuwa ICT. Nilikwenda nikazungumza naye, bahati nzuri tukafahamiana suala la mwafaka. Sasa nakuomba nawe mheshimiwa, sijipendekezi, hii ni nchi yetu. Leo mmekuja rasmi mwezi huu wa Ramadhani kukuambia sijipendekezi, tunataka maslahi ya nchi yende mazuri, na we uweke rekodi kama hii nchi kweli, kama alivyoweka rekodi baba yako Mzee Ali Hassan Mwinyi na marehemu Maalim Seif Sharif Hamadi. Na kuomba rais wangu, rais kijana bado damu inafanya kazi, kaa na watu wazima na vijana, tufanye kazi, nchi iwe nzuri. Kwanza mimi ninakusifu sana, nakusifu Ramadhani kama hii, watu wafanya biashara wote walikuwa tayari washaanza kuondoka, wanafukuzwa, wanafanya nini, lakini tangu kulipokaa wewe sijaona mtu kupigwa wala kufukuzwa pahali, ushafahamu. Sasa huo ndio ustaarabu wa mwanzo. Wewe ni rais mpaka hivi sasa, hisi yako inakuja uzuri. Sisi tunachokiomba, tunataka utulivu na amani, tunataka tuwe kitu kimoja na kiongozi wetu. Tunataka vile vile nchi bara na visiwani iwe nchi iliyovunja rekodi.
Wenzetu Tanzania bara ni nchi nzuri sana, walioitengeneza Mheshimiwa Kikwete, walioitengeneza vile vile Maalim marehemu Maalim Seif na Ali Hassan Mwinyi vile vile. Dar es Salaam sasa hivi ni kama Ulaya katika nchi zote, ukiingia pale utajua kama umeingia pahali. Sasa na sisi tunaomba hii nchi ingawa sasa hivi unajenga kweli, lakini na nchi itengezwe uzuri na mabarabara vile vile itahidini yatengezwe.